Wengi pia nilichogundua Mtume ni kwamba watu wengi wanaishi maisha ya kutaka kuhubiriwa. Hawasomi neno la Mungu wakalielewa.
Neno la Mungu wakalielewa.
Hawasomi vitabu vya watu waliofanikiwa wakaelewa. Mimi kilichonisaidia sana kufanikiwa, cha kwanza nilimsikiliza mtumishi wa Mungu anachofundisha.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu ni nani? Nikimaanisha mtume na nabii, nikimaanisha mlivyokuwa mnafundisha, ulivyokuwa unavyosema lile neno lako, raha jipe mwenyewe. Mimi lile neno lilikuwa kwangu ni uponyaji sana. Nika nasema raha jipe mwenyewe, kumbe mimi naweza kujipa raha. Najipaje raha? Nikiwa na Yesu.
Unapojitambua, na ukijitambua kama hivyo unavyosema kwamba mimi ni mzuri, si ndio?
Ehe.
Unajua kwa sababu kuna watu wengine anakwenda kwa sababu anasema mimi sijaambiwa kama ni mzuri. Kwani wewe hujui kama ni mzuri?
Hivi mtu atakwambiaje mzuri wakati yeye ana madeni ya oya oya? Saa ngapi atakumbuka kukwambia wewe mzuri? Anakausha damu inamsubiria.
Ndio hapo sasa.
Niko naambia watu, wewe unasubiria mtu akwambie mzuri eti umependeza. Wewe chukua kioo chako jiwekee ndani. Jiambie mimi mzuri, mimi nimependeza, nitaolewa, nitakuwa hivi. Vitu nilivyojitamkia asilimia nyingi Mungu amefanikisha.
Imekuwa. Kwa sababu gani? Anasema analiangalia neno lake aweze kulitimiza.
Ili alitimiliza.
Sasa wewe unaongea nini? Unaongea neno, unaongea maneno yako.
Ehe. Wengi wanaongea maneno
Maana kuna wanaongea maneno. Sasa maneno hayana nguvu, lakini neno la Mungu lina nguvu.
nguvu. Alafu na kitu kingine, Mungu anaangalia. Unajua wengi sana ile mihemko. Umemchangia fulani, labda umemchangia Rozi, Rozi kaolewa, ukaona jinsi anavyoveshwa engagement ile pale.
Kwenye harusi yake.
Siku hizi wanaweka vilebolebo pale, sijui I agree, sijui nini, together, sijui wote. Sasa vile vidude visikuchanganye.
Siku yako haijafika
Wewe siku yako ikifika, yani ni hivi, unaweza ukafanya vitu zaidi ya pale.
kabisa.
Naweza nikatolea mimi ushuhuda. Mimi wakati nilianza kusema mwanzoni, wakati mme wangu, wakati tuko marafiki anakuja nyumbani, nilikuwa Tabora. Na yani hakunipa taarifa kama siku hiyo anakuja nyumbani.
Nataka na yeye akuone unavyoishi.
Lakini ghafla nilikuwa tena mitume walikuwa wametembelea mkoa wa Tabora. Nikawa nimewachukua kutoka mkoa wa Tabora, nimewapeleka Shinyanga, naenda kuwakabidhisha Kahama. Nipo njiani, mamangu ananipigia simu. Ananiambia, we Stella. Nikamwambia ndio mama. Akaniambia umetufanyia nini? Nikamwambia kitu gani? Mbona watu wameleta barua afu hujatupa taarifa kama leo watu wanaleta barua?
Kwa hiyo walipeleka barua nyumbani.
Walipeka barua nyumbani.
Sio Tabora.
Nyumbani Sinza.
Wakati wako Tabora.
Mimi niko Tabora. Yaani mimi napiga zangu kazi ya Mungu. Tena nime
Mungu anashughulika na mambo yako.
2023. Tena tumetoka kwenye mkutano wa Injili mwaka 2022. Mkutano wa Injili sina wazo. Nakumbuka tu mtume na nabii. Alivyoona ule mkutano, alifurahi, akaniuliza tu, mwanangu unaolewa lini binti yangu? Nikamwambia baba, kuna vitu niliongea naye nakumbuka na ulikuwepo.
Ndio.
Nikamwambia mtume hivi hivi, akaambia wakati wako wa kuolewa umefika. Afu akacheka tu akaondoka. Mimi nikadaka lile neno.
Ndio.
Sikubweteka kuanza kuwatafuta kwenye WhatsApp, Facebook. Siku hizi watu wanatafuta sijui watu eti mnatuma CV Facebook.
Unajua watu wanajichanganya. Hivi unaona mtu ambaye hujui kama ni kiwete. Hujui kama maana anakutumia tu sura yake hivi.
Anatuma hivi anatuma sijui CV. Mimi ninachokumbuka alivyonitamkia vile, nilikazana kumtumikia Mungu. Nilikazana kumtafuta Mungu. Mimi nilikuwa nafuatwa na watu wakubwa kule Tabora. Na wanajua sijaolewa, wanasema yule mchungaji hajaolewa. Kuna watu wananiambia tupo tayari kufunga ndoa serikali.
Ya mke wa pili.
Hajaoa. Lakini yani na anakuja sio ana njaa.
Yaani yuko vizuri.
Yuko vizuri, ananiambia mimi nipo tayari tufunge ndoa serikali, yeye ni Muislamu, mimi ni Mkristo.
Oh.
Je, ningekuwa sina ile imani kujitambua, nikaambia hapana.
Kujitambua, yeah. Ongea na upepo kwamba ndio ile kusema aje yoyote sasa.
Aje yeyote.
Aje yoyote kwa sababu muda umeenda.
Kwa sababu unajaribiwa sasa na tamaa yako.
Hawa wanakuja, ngoja niende nao tu. Ndio maana yake.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilivyomkatalia yule, walikuja watatu, nikaambia jamani, hapana, kama Mungu amesema itatimia. Kwa hiyo niko siku hiyo Kahama, narudi naambiwa watu wameleta barua nyumbani.
Lakini tusiwachanganye watu, si mlikuwa mnafahamiana?
Nilikuwa nafahamiana naye.
Haikuwa tu kwamba from nowhere.
Yaani nilikuwa nafahamiana naye.
Ila mlikuwa mjafikia hatua hiyo.
Hatujafika, yani alikuwa ananiambia lakini mimi nilikuwa bado sijaamini. Unajua kuna wakati ukipitia mambo fulani hivi kama sasa hivi ninavyoongea kuna mtu anaweza akawa niamini, lakini katika kutokuamini kwako huko huko Mungu atakuonyesha.
Ndio.
Kwa hiyo Akaja siku hiyo akapeka hiyo barua nyumbani. Aliniambia atafanya. Mimi nikaa najua kama utani, lakini nilisema kama ni wakati wa Bwana atafanya. Alipeleka barua nyumbani. Kwa kweli nilimwambia Bwana Yesu, hivi kweli kimetokea? Afu nikampigia simu, nikamwambia kwa nini umepeka barua bila kuniambia?
Mbona hujaniambia?
Lakini moyoni nafurahia.
Ndio maana yake.
Moyoni nilikuwa nafurahia.
Kwa sababu ilikuwa ni kitu kizuri, ilikuwa ni haja ya moyo wako.
Haja ya moyo wangu. Kwa hiyo ninachosema, na sikutumia nguvu wapendwa katika yani maandalizi.
Na labda naweza kusema nakumbuka Stella tulikuwa tunaongea hata kipindi hicho. Tulikuwa tunaongea. Nakumbuka alikujaga mwingine ikawa hivi, lakini sasa nachotaka kusema ni kwamba ile kwamba umesema yani wewe ulikuwa unamtumikia Mungu.
Ndio.
Na yule bwana nakumbuka siku ile ulipopakwa mafuta uliniambia alikuwepo kanisani.
Ndio. Yes.
Alikuwepo kanisani. Kwa hiyo kwanza kitu cha kwanza ambacho kilimvutia sana ni ile hali ya kuona kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu.
Hiyo tena Ndio.
Kwa hiyo ile kuona wewe umeenda zako Tabora umekubali. Ile hali yako ya kukubaliana na Mungu, kumtumikia Mungu. Akasema Stella nimempata. Ndio maana hata akusubiria tena sasa wewe mpaka akwambie, anajua nyumbani ni wapi, akapeleka barua.
Ndio. Akaenda.
Akakuonyesha kwamba nilichokuwa nakwambia na mimi nimemaanisha.
Ni sahihi. Ndio.
Akafanya maamuzi.
Kwanza ninachoweza kusema, kuna nadhani hiyo siku nyingine tutakuja kuongea. Kuna mambo 10 ambayo wasichana wengi nimejifunza yanawazuilia. Mimi mwenyewe nilikuwa navyo hayo mambo 10. Nadhani leo hatutaweza kuongelea.
Okay.
Jambo naweza nikawapa tu fafanulia vitu vidogo vidogo. Hii tabia ya elimu, kuona elimu yako, alafu tabia ya kuangalia eneo lile lile ulipo, yani kanisani pale pale ulipo, utoki,
Yeah. Yaani utoki nje ya mipaka yako. Kwa sababu unajua ndio ile wanasema kwamba ile nguvu ya Mungu, kama una nguvu ya Mungu huwezi kutoka nje ya mipaka.
uwezi, nguvu ya Mungu.
Kinachokufanya utoke nje ya mipaka yako ni ile nguvu ya Mungu. Inakufanya uone mahali macho yani kupita macho yako.
Yes. Kwa hiyo mimi nikija nikiangalia yule mume wangu, yani nilianza kufahamiana naye kwenye kazi, lakini nilikuwa namwalika kanisani, alikuwa hajaokoka, lakini kana namwalika kanisani, akaniambia nitakuja tu, nitakuja, nitakuja.
Ndio.
Cha kushangaza, siku ambayo amekanyaga Efatha Mwenge kwa mara ya kwanza, mimi ndo napakwa mafuta ya kuenda kuwa mchungaji kiongozi mkoa wa Tabora.
Just imagine.
Yaani siku alipokanyaga
Alikuja kuja kushuhudia kwamba huyu mke wangu
alikuja kushuhudia na amefika Efatha kwa mara ya kwanza.
ya kwanza.
Nakumbuka natoka nje ibada, mimi nimeshachanganikiwa, nikamsahau kabisa kwamba kuna mgeni. Natoka nje nampigia simu, ananiambia he, mimi nimeshafika makumbusho. Ananiambia mimi ulivyopakwa hayo mafuta nimeshangaa, unaenda Tabora? Nikaambia rudi. Akarudi pale kanisani, nikaa namwambia maana yale mafuta nini. Akasema hiki kitu usiku Mungu alinionyesha unakuwa kiongozi mkubwa. Nilikuwa sijaelewa. Kumbe Mungu naye amemuonyesha.
Unajua sasa Mungu anafanya connection.
Ndio.
Kwa sababu tayari unajua ndio maana nasema hivi, haya mambo hayakutokea pale Mwenge. Yalishatokea katika ulimwengu wa roho kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ndio. Yes.
Alishaandaliwa huyu mtu.
Aliandaliwa.
Sasa mimi nakumbuka, yaani nikumbusha mimi nilifika mahali katika hiyo hali ya kuolewa. Nikakutana na changamoto za kwamba anakuja huyu, anakuja yule, anakuja yule. Lakini nikafika nikamwambia Mungu, mimi sasa najua wewe kunamjua mtu. Kuna mtu ulimwandaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa ajili yangu mimi.
Ya ulimwengu. Ndio.
Kuna mtu ulimwandaa kwa sababu mimi sijakuwepo leo. Nilikuwepo kabla ya yani kabla ya kuzaliwa, kabla ya kwenda kwa tumbo, kwenye tumbo la mamangu, kutoka kwenye viuno vya baba yangu, Mungu alishanijua.
Ndio.
Kama alivyosema ananijua kabla. Kwa hiyo ina maana nikamwambia Mungu, sasa mimi naona sitaki kuona huu usumbufu hapa. Kuna mtu umemwandaa kwa ajili yangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Kwa ajili yako.
Sasa naomba unipe huyu. Nilipomwambia Mungu hivyo ikatokea. Kwa hiyo alikuwepo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyu mtu huyu sio huyu mtu wako hakuja siku ile alipokuja Mwenge. Alishaandaliwa toka ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu akamkutanisha na Mungu katika ulimwengu wa roho. Akaona kitu ambacho kinaenda kutokea.
Tena na siku ile napakwa mafuta nilitamkiwa kwamba nguvu yoyote inayokufanya usifanikiwe, usiolewe, usipate watoto inavunjika.
Imevunjika. Yes, kupitia yale mafuta.
Nira zote zilivunjika kupitia yale mafuta.
Ndio. Yes.
Na ndicho kilichotokea.
Unakuta Stella katika hiyo hali ya kuchelewa, wakati mwingine Mungu anaona kabisa kwamba kutokana na jinsi tabia yako jinsi ulivyo, haujawa tayari kuolewa. Unaona? Kwa sababu watu wanafikiria kwamba kuolewa, watu wanaanza tu kitandani. Unaona? Anaanza tu kitandani. Hajui kwamba kuolewa ni majukumu.
Ndoa ni majukumu.
Ni kweli. Ndio.
Sasa anakuta wakati mwingine Mungu anakuchelewesha sawa, anakuta kwamba wewe hujawa tayari kuolewa. Na ndio maana kwa mfano unakuta mtu ameolewa, ameenda kwenye ndoa, hajajifunza, labda ana kisirani. Mtu anajifunza mtu wa tabia ya hasira, tabia ya uchungu, tabia ya kugombana na watu. Sasa unapoingia kwenye ndoa, unaenda kukutana na jamii nyingine na familia nyingine. Sasa kama hujui namna ya kucontrol hasira yako, haujui namna ya kuishi na watu, namna ya kusamehe kwa vyovyote, hiyo ndoa hauko tayari kuishi.
Hautaweza kuishi.
Hautaweza kukaa hapo. Na Mungu anajua kule anakokupeleka, unakupeleka kwenye watu wa namna gani.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kwanza hakupike. Unajua anakuandaa kiasi kwamba hata utakapoenda kwenye ile ndoa kwenye ile ndoa na ukawe baraka kwenye ile ndoa.
ufae
Kwa sababu unapoenda kule unaenda kuwa baraka.
Ndio.
Unaenda kuwa baraka. Kwa hiyo sasa lazima kabla hujaanza wewe mwenyewe hujakubali kuwa baraka, hata kupeleka. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajichelewesha kwenye kupata waume zao kwa sababu ya tabia zao. Lakini kingine umesema hapo kwamba huyu baba alipoona sasa umepangwa kazi, unajua naye alikuwa anakufuatilia. Akaona huyu kama ameingia kwa Mungu huyu sasa, huyu nitakuwa nimempata 100%. Ameamua
Dhatiti
kwa Mungu. Najua sasa huyu naweza nikampata. Hakuna wa kuninyang'anya.
Ndio.
Maana unajua naye pia hataki fujo ile ya kwamba huyu hana uhakika.
huyu
Akasema kama huyu amepakwa haya mafuta kuwa mtumishi wa Mungu, haendi tena kushoto wala kulia. Huyu ni wa kwangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo, kuna tabia ambazo hata mtu anakuangalia kama unavyosema alikuwa anakufuatilia. Sawa, umeenda huko, umeenda Tabora. Hakuangalia tena mambo kwamba umeenda Tabora akufuatilia kwamba uko na nani. Yeye alichoangalia kwamba yale mafuta yaliyopakwa yalikuwa ni tosha utambulisho kwamba sasa huyu ametulia, huyu ni wa kwangu.
Huyu ni wa kwangu.
Hakuna mtu anaweza kuninyang'anya.
Hamna.
Sasa kuna watu ambao kutokana na tabia zao wanavyoishi, mtu akiangalia, na wanaume wanaangalia, anaangalia sasa huyu binti alivyo na kiburi, huyu binti alivyo na dharau, huyu binti alivyo na chuki. Unajua kuna watu wengine ambao nilikuta na kesi moja pia, mtu anakuambia hivi, anamchukia mama mkwe hata kabla hajaolewa. Anawachukia, yani anaanza kusema mimi hawa ndugu zako
wako 1 2 3,
wako 1 2 3, au nyie mko 1 2 3. Sasa huyu mtu anaanza kusema hivi, mimi kwa jamani, kwa familia yangu ninavyoifahamu, nikimuoa huyu binti, badala ya kuleta furaha nyumbani, badala ya kuleta amani nyumbani, itakuwa imeleta changamoto, kwa sababu huyu binti atakuja kunyodoa wa ndugu zangu, atakuja kuonyesha dharau ndugu zangu. Kwa hiyo itakuwa sisi kwetu labda ni maskini, sisi kwetu tuko hivi. Sasa badala ya kuja kuwa msaada, anakuja kuwa tena changamoto. Unaona? Mtu anatarajia kabisa kwamba hata kama mimi mamangu ana changamoto, let's say hata kama ngine wanasema labda mimi sio ni washirikina, sio ni kitu gani. Kwa wewe ambao umeokoka, anategemea ukija uwe msaada.
Ndio.
Unaona? Sasa akishaanza kuona kwamba mapema kabisa kwamba wewe unaanza sometimes unajieleza. Mimi sipendi hiki, mimi sitaki kile. Asa kama ni hivi nitakuwa sitaweza.
Sitaweza.
Kwa sababu mimi najua familia yangu. Kwa hiyo ile hali inakufanya uchelewe kuolewa.
Tena
maana hauko tayari kuolewa, hauko tayari kukabiliana na yale mambo ambayo kwenye ile familia. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuchelewesha kuolewa kwako.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hizi tabia ambazo zina kuna wewe binti ambaye hujaolewa unaweza kujiangalia kabisa kwamba hivi ukikasirishwa unajisikiaje? Hivi unaweza kusamehe mtu wewe? Nakumbuka sasa uliniambia mtu alikuwa akikukasirisha unamwandika kwenye daftari.
Yaani hiyo tena hiyo ngoje niwasaidie mabinti. Mimi nilikuwa na tabia moja. Kwanza mtu akinikasirisha nilikuwa na tempa ya haraka. Yaani nilikuwa na tempa ya haraka sana. Yaani unaweza ukanikasirisha, yaani naweza nikatamani hata nichukue kitu nikurushie. Nilikuwa mpole lakini nikikasirika natamani kitu chochote nikurushie. Lakini jambo la pili, nilikuwa mtu akinikorofisha, akinitendea kitu ambacho hakifai, namuandika kwenye diary. Tarehe alionikosea, muda, saa. Sasa vile vitu
Ni kumbukumbu unaweka, huwezi sahau.
Nilikuwa naweka kumbukumbu.
Maana unaweka ukuta.
Yes, nakumbuka. Unajua kuna ule mstari mmoja kwenye Biblia watu sijui kama wanauelewa, ile Kutoka sura 23. Neno Mungu linasemaje pale? Neno anasema hivi, ukianza kusoma mstari wa 29, Kutoka 23 mstari wa 29. Anasema hivi, tuanze mstari wa 28 ili tupate maana vizuri. Nami nitapeleka mavu mbele yako, watawafukuza Mhivi, Mkanaani, Mhiti, Watoke mbele yako. Mstari wa 29 anasema hivi, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa pori wakaongezeka na kukusumbua. Mstari wa 30 anasema nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi nchi hiyo.
Kwa sababu akiondoa kwa haraka itakuwa pori.
Yes.
Wewe utakuweza kukaa hapo.
Yaani huwezi kuwekwa leo utolewe dhambi hii, kesho utolewe hiki, kesho kutwa utolewe hiki, upewe mdoa, upewe mtoto mwaka huo, upewe hivyo duniani watu watakukimbia.
Ni process. Ni mchakato.
Ni mchakato. Ndio maana anasema ukombozi ni process.
Yeah. Na ni pale unapokosa umeamua kuanza na kumaanisha.
Na kumaanisha.
Kwa sababu pia unaweza ukawa miaka mingi huko hapo, lakini hamna kilichoanza chochote.
Yes. Kwa hiyo mimi nakumbuka nilivyokoka nilianza, nilikuwa seli pale, nilikuwa eneo ya Yerusalemu. Nikawa kuna zoni pale ipo Kumekucha. Nikawa ni kiongozi, nimepewa tu uongozi wa seli. Nilikuwa tu mwaminifu. Nipo nafanya kazi benki, naenda yani nawahi office, kutoka ofisini naenda kusafisha viti vya zoni. Nasafisha viti na deki eneo la zoni, nampangia askofu akija anakuta zoni iko safi.
Wewe ni unafanya kazi benki, afisa.
Yeah. Nilikuwa afisa tena, nilikuwa assistant manager.
Ndio. Yeah.
Na sikuangalia, nilikuwa natoka ofisini naenda kusafisha zoni viti.
Ukuangalia hicho kwamba ni kitu cha kuki.
Lakini sio hivyo tu, nilikopo ninatoka nawahi zoni kusanyiko kule. Nakumbuka mimi nilikuwa naenda kuchimbua visiki. Naenda Kibaha kule Precious kuchimbua visiki. Lile jengo linajengwa, ninaenda pale kwenye ujenzi nabeba vitu, tunabeba. Kwa nilikuwa siangalie elimu yangu wala nini. Nilikuwa natamani Mungu akutane na mimi.
Kwa hiyo nataka Mungu ang'oe visiki vyako na wewe. Yaani unapofanya kwa Bwana naye Mungu anafanya vya kwako. Sababu amesema ukifanya vya Bwana naye anafanya vya kwako.
Kitu kingine nilichokuwa nakifanya, nikisikia usafi pale kanisani, wapendwa, nilikuwa najishusha. Manake Mungu anayejishusha anamkweza, anayejikweza anamshusha. Naenda pale kanisani nina deki. Napiga truck yangu na deki pale, nafanya usafi na mpaka nilivyokuwa mchungaji. Na deki kanisani.
Kwani kudeki si unadeki kwa Mungu jamani? Kwa sababu unaweza kusema mimi nitadeki, kwani anataka kudeki anatakiwa awe na rangi gani?
Ninaenda na deki, yani ni mchungaji, nilikuwa ni mchungaji, nikapanda pale nafasi nikawa mchungaji wa eneo dogo. Ninaenda Kibaha, ninafyeka na washirika, nina deki. Ninafanya nini? Nikaa nazidi kujishusha.
Ndio.
Mungu akawa anazidi lakini sio kwamba unapita kirahisi, unakutana na mikuto ya dunia hii.
Ipo tu ili kutengeneze, ikusugue ung'ae.
Mungu akawa ananiondolea kimoja kimoja.
Yeah.
Kisa cha mimi kupona kuto kuandika watu kwenye daftari, ilikuwa ibada moja tulikuwa tunapewa jiwe linalosaga. Sasa na ile Waefeso 2:20 kwamba sisi tumejengwa katika misingi ya kitume na kinabii, naye Yesu Kristo ndio jiwe kula pembeni. Ilikuwa ibada kubwa sana, nakumbuka miaka 2014 hivi. 13, 14. Ile ibada mimi ndio iliyoniponya. Nakumbuka ile siku mtume na nabii alikuwa unaenda unatoa sadaka, unaenda unaweka mkono anakabidhi ile jiwe la kiroho. Mimi kabla sijamfikia mtume na nabii niliona miale ya moto. Niliona ni kama simba anatoa moto. Na yani sikumbuki kilichoendelea baada ya pale. Kwa sababu mimi nilijikuta niko chini. Naambiwa nilikamatwa na wanaume 8. Kumbe kuto kusamehe ilikuwa ni roho.
Mbona ni roho kabisa ngome.
Na nilivyoamka nikashtuka nikamkuta Mtume Tumpe, kipindi kile alikuwa mnene kweli kweli. Ananitazama ndo amenifungua. Kumbe yeye ndo aliambiwa anifungue. Akaniambia samehe. Mtume na nabii alimwambia mwambie yule dada asamehe.
Asamee. Kimekuwa kifungo chake.
Yaani wao huwezi amini mtume, nilivyofika nyumbani baada ile ibada, nikakutana na mtu ambaye nilisema sitamsamehe mpaka kufa kwangu. Yupo amekaa sehemu ananisubiria.
Mungu anakujaribu hapo hapo kile ulichofanyiwa upate zoezi.
Nimefika ninashuka kwenye gari naingia ndani, ananiambia samahani dada Stella. Nikamwambia ndio. Ananiambia samahani sana, naomba nisamee kwa yote niliyokutendea. Nilimuogopa Mungu wa Efatha.
Ndio maana yake sasa alikudhihirishia.
Akaniambia naomba nisamee kwa jinsi nilivyokukosea.
Na yeye hakuwepo hata kwenye ibada.
Hii hata haijui Efatha. Nilimuogopa Mungu siku hiyo, ndo nikasema aise, huyu baba ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Nikamwambia Amina, nimekusamee. Nataka niingie ndani. Akaniambia naomba unywe soda kama kweli umenisamee.
Maana ulishasema utaongelea mpaka ufe.
Kwa hiyo nikachukua ile soda nikaambia asante, nikachukua nikaingia ndani. Nakumbuka nililia sana. Nikaenda kuchukua ile diary. Niliichana kwa maumivu. Maanake niliambiwa samee, niliichana. Baada ya hapo ndipo nikaanza kuona mtembeo kwenye maisha yangu.
Wow.
Kwa hiyo alikuwa na kuna mhiti wa kutokusamea alikuwepo.
Ndio maana yake.
Kuna miebusi wa hasira alikuwepo.
Yeah. Wamepandwa.
Walivyoondolewa kidogo kidogo ndio mpaka Mungu amenifikisha pale aliponiandalia.
Kwa sababu unakuta sasa zile tabia anaanza kushuka na moja baada ya nyingine.
Ndio, saa baada ya nyingine.
Moja ili ufae kwa kila tendo jema.
Kwa hiyo kumbe miaka yote ile miaka 20 na mpaka 38 mpaka nafika 39, kumbe ilikuwa bado naondolewa.
Yeah, ili uje ufae kwenye
Naondolewa. Yes.
utumishi huu sasa. Kwa sababu ndio ni utumishi.
Utumishi naondolewa. Naondolewa. Kwa miaka 39 nimeolewa. Sasa Mungu alivyo, yani Mungu nachompendea, kwa sababu ameshamtoa Mhiti Myebusi, haikusumbua.
Haikusumbua sasa mambo mengine.
Yani nimeolewa. Yani ni hivi, nimeolewa mwezi wa 11 tarehe 4 mwaka 2023. Mimi mwezi wa mwaka 2024 tarehe 1 mwezi wa 10 najifungua mtoto.
Angalia. Haukuchelewa.
Yani ni hivi, sikuchelewa na mtoto wangu wa kiume.
Ndio.
Kwa hiyo niseme hivi, yani Mungu hakuruhusu nipitishe hata mwaka.
Namjua. Ili usije ukajilaumu. Alishamaliza ile vita yako. Ashaondoa wale wapangaji.
39 nimeolewa, miaka 39 nimeolewa, mwaka 40 Mungu kanipa mtoto.
40.
Imetimia siku 40. Yaani raha sana ukimjua Bwana Yesu.
Tukufu kwa Bwana. Yaani kumtegemea Mungu kunalipa.
Na sio hivyo tu. Wakati naolewa mtume na nabii alitamka maneno mengi. Unajua nilichojifunza, kazi ya watumishi wa Mungu ni kukufungulia baraka. Anayesababisha zile baraka zije kwako ni wewe.
Ndio.
Yeye anafungua milango ya baraka. Umeona? Anafungua milango. Kwa mtumishi wa Mungu anakufungulia milango ya baraka.
Lakini ili upokee ni wewe, wala sio Mungu, ni wewe.
Ni wewe. Wewe ndio unayeruhusu. Mtu utasikia anasema hivi, mtumishi wa Mungu nimesali hapa sijapata baraka, hapa sijaolewa. Unahangaika, sikiliza, ndoa.
Ni wewe. Yaani mtumishi wa Mungu ana shida.
Mtumishi wa Mungu hana shida.
Ni wewe uko tayari, una hiyo mikono ya kupokea unayo?
Uko uliko, uko duniani uliko. Wewe hata kama hujaokoka, unamwamini nini Mungu?
Ndio hapo sasa.
Maisha yako yana reflect vipi? Kwa hiyo nilichojikuta hata nilivyokuja kuolewa, kuna mambo mengi ambayo mume wangu alikuwa anashindwa kufanya, mimi nilikuwa nashindwa kufanya. Baada ya ndoa tumefanya.
Kwa sababu sasa mmekutana, mmeunganisha nguvu pamoja.
Tumeunganisha nguvu pamoja, tunajikuta
Yale makusudi ya Mungu yanatimia sasa. Kwa sababu unajua kuna vitu anasema kwamba, yaani anasema kwamba katika Mungu alikuamuru baraka ni kwenye ndoa.
ndoa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata mpaka uingie kwenye ndoa.
Mpaka uingie kwenye ndoa.
Katika ule umoja wenu pale, katika ile furaha yenu pale, Mungu anaachilia vile vitu ambavyo ukiwa peke yako huwezi kuvipata.
Mungu anaachilia. Watu wanadanganywa. Jamani, Mungu sio mjinga ambaye ameweka neno lake afu aje aliondoe tena.
Aje anasema yeye Bwana analiangalia neno lake.
Watu wanasema eti single mothers wanajifariji.
Tena ni kujifariji ambako unajua wanajifariji mbele, wanajifariji mchana, ila usiku wanalia na vitanda.
Single mothers. Huyo mtu anayesema mimi single mother, kama kweli unataka kuwa single mothers, unaenda kumfuata mume wa mtu wa nini?
Ndio hapo kama unataka kuwa single mothers. Na unajua mimi nasema kama wanasema wanataka kuwa single mothers wanakwepa majukumu.
Mtu awe single mothers, yani tena mimi nasema sio single mothers, imetokea bahati mbaya, mume wake amefariki.
Kwamba labda umefiwa. Yes, yeah.
Lakini wewe usiende kumshauri mtu kumwambia mbona mimi single mothers na wewe single. Hapana. Yule mtu aliyefiwa imetokea bahati mbaya, amefiwa na anaweza kaolewa.
Bahati mbaya. Kwa hiyo nataka uniambie kuna watu wanashawishi watu wawe single mothers, ukimaanisha nini?
Ukiangalia kuna watu wana inspire kabisa, watu wanafanya hizi, wanasema ni motivation speakers, sijui watu wa inspiration, mtu anasema single mothers sijui nini. Mtu anaambia dada kwamba unaweza kuishi mwenyewe.
Yaani unaweza kuishi mwenyewe. Mungu aliposema huwezi kuishi, yani wao wanapingana na neno la Mungu.
Ndio hivyo wanapingana.
Kwamba amesema sio vyema mtu awe peke yake. Na unakuta watoto wanaozaliwa ambao wako na single mothers. Maana mtoto anatakiwa ili uwe mtoto awe baba mzuri, awe mke mzuri wa mtu kesho, anafaa alelewe na baba na mama.
Na mama
Ili mtoto wa kiume ajifunze kwa baba, mtoto wa kike ajifunze kwa mama, namna ya kwenda kumkia mume wake au mke wake.
kwa baba, kwa mama. Ndio.
Sasa wanasema single mothers Ndio unakuta sasa hao watoto wanaozaliwa hapo hawana PO box. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Hawawezi kuwa mume kesho. Hawezi kuwa mke kesho. Kwa hiyo kizazi kinaendelea kuharibika.
Kizazi kinaharibika.
Mungu aliposema sio vema hakukosea. Malezi, wewe sasa ni shahidi. Mambo ambayo umejifunza kwa mama yako na kwa baba yako ni mambo ambayo ulikuwa huwezi kushika kalamu. Sio kwamba unaambiwa shika kalamu na karatasi.
Hawezi.
Unayaona na unaenda kuya practice kwenye ndoa yako.
Ninayaona. Ndio.
Kwa sababu gani? Uliyaona.
Ndio.
Na yule naye ataenda kupractice kwamba kuona huyu mama anarudi saa 8 za usiku kwa sababu ni single mother, hana heshima, hana adabu. Huyu mtoto anajifunza wapi? Kwa hiyo na yeye lazima huyu mtoto atakapoenda naye atatamani kuwa ataendeleza hicho cha kuwa single mothers au single fathers, sijui anaitwa kuna single fathers, sijui na wenyewe wapo. Sijui kama wapo.
Wapo.
Kwamba na yeye anataka tu azae pale, azae pale, mwisho wa siku arundike watoto wapeleke kwa mama yake au akae nao, I don't know. Lakini huo ni uharibifu.
Ni uharibifu na sio Mungu.
Ni uharibifu, sio ratiba ya Mungu na sio mpango wa Mungu. Na mimi nasemaga hao watu ni watu ambao wanakwepa majukumu. Kwa sababu unajua kuolewa ni majukumu.
Ndio.
Kuolewa ni wajibu.
Ni wajibu.
Kwa hiyo mtu anasemaje? Mimi sitaki mtu akunikalia bwana. Biblia imesema hivi. Biblia imesema kwamba huyo mume atakayekuwa anakutawala. Sasa watu wataki ile nini? Kutawaliwa. Kama hivi umekuja hapa lazima useme hivi, mume wangu naenda mahali fulani.
Naenda.
Unaaga. Akisema usiende, hutoenda.
Kama siende. Asubuhi nimempa taarifa.
Sasa hao watu hawataki hayo majukumu ya namna hiyo.
Haiwezekani.
Hataki, anataka yeye amke tu anavyotaka, aende afanye anavyotaka. Kwa hiyo anakwepa nini? Majukumu. Hataki kuwa chini ya.
Majukumu. Hataki kuwa chini ya utawala.
Hataki kuwa chini ya utawala.
Ndoa ni unatawaliwa.
Hataki kumilikiwa. Unaona? Sasa kama hutaki kwa vyovyote huwezi kukaa kwenye ndoa.
Huwezi, huwezi, huwezi.
Huwezi kukaa kwenye ndoa. Kwa hiyo unakuta sio kwamba watu wanataka kuwa single mothers, ni kwamba kuna vitu wanavikwepa. Kuna vitu ambavyo hawavitaki. Wanataka uhuru ambao haiwezekani. Kwa sababu wanasema lazima kila mtu awe na nira.
Haiwezekani. Nira.
Sasa wewe nira yako ni ipi?
Na kitu kingine nilichokigundua ni kwamba sawa unaolewa, lakini Mungu yupo kwenye hiyo ndoa.
Si ndo maana yake? Maana Mungu ndo mmiliki wa hiyo ndoa.
Wengine unakuta ameolewa, maisha magumu. Kuna mtu alikuwa ananiambia, mchungaji, mimi tangu nimeoa, nimeolewa, maisha magumu, ndani hatuna chakula, hivi hivi. Nikaambia hapana, huyu sio Mungu.
Huyo sio Mungu.
Yaani ni hivi, kila kitu Mungu anaangalia, kwa nini nikupe?
Kuna sababu gani ya kukupa? Akikupa nani anatukuzwa hapo?
Unajua Mungu anaangalia kwanza wewe mwenyewe unaona nini? Ndio maana Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini? Wewe kile unachokiona Mungu, yani sio kwamba yaoni,
Lakini wewe unaona?
wewe unaona.
Mpaka akupe unaona. Kwa sababu ndio anasema kwamba unachokiona ndicho utakachokizungumza. Na unachokizungumza na ukizungumza Mungu anakupa.
Anakupa.
Sasa unakuta unaongea kingine, unataka vingine.
Unatenda vingine.
Kama tunasema, unajua ndio maana nasema hata maneno yetu yanauma sana, maisha magumu. Yaani miaka hii maisha yamekuwa magumu.
Magumu.
Kama hivyo nasema, unajua miaka hii watu hawaolewi.
Hawaolewi.
Wanaume ni wachache. Au unataka bado kuolewa wewe? Au unasema yani wanaume ni wakorofi, wanaume ni wababe.
Mtu ana
Alafu unataka mume huko huko. Wanawake wa siku hizi hawafai. Alafu unataka yani unajiharibia kwa kinywa chako mwenyewe.
Kwa kinywa chako na ile mtu jinsi unachokifanya. Mi napenda sana kuna siku moja ulikuwa unafundisha ukasema hivi, mwanaume mume wako unamtengeneza.
Ndio.
Tunavyomuona mtume na nabii baba yetu Josephat Mwingira, ukasema ametengenezwa. Mungu alikupa hekima ya kukaa naye, ya kuishi naye, ya kumtengeneza mpaka yuko hivi.
Ndio.
Sisi leo tunavyomuona yuko suti vile,
Wanamuona kama vile alikuwa alizaliwa hivi. Alikuwa hivi.
Alikuwa hivyo. Mimi mume wangu nilivyomkuta na sasa hivi wewe unamuona ulivyomuona mara ya kwanza,
Tofauti. Unamuona sana anaonekana ni mtu ana mwenyewe.
ana mwenyewe
Kwa sababu mtu mwenye mwenyewe anaonekana, ana mvuto.
anaonekana ana mvuto.
Na unajua hicho ndicho watu wanachokosea kwa sababu gani? Wanapoona kwamba huyu mtu hana mwenyewe, anavutia, yeye anapendeza. Kwa hiyo wanamtaka huyo. Wasijue kwamba na wao. Kwa hiyo nikamwambia hivi, inawezekana mume wako anaendesha mkokoteni. Unaona? Sasa kwa sababu anaendesha mkokoteni hujamuona. Wewe unataka yule ambaye anaendesha gari kubwa. Yule ni wa mtu.
Yule ni wa mtu.
Unataka yule ambaye sasa hivi anajua kunyoa ndevu vizuri. Hajui katengenezwa. Katafuta kwako ambaye amekaa kama chokoraa. Umtengeneze na wewe afae. Useme huyu ni mume wangu. Lakini watu wanataka ile vilivyo wanasema ukiona vimeundwa, ukiona vimeelea, Vimeundwa.
Vinalea, ujue vimeundwa.
Sasa na wewe kaunde.
Kaunde.
Wewe unakataa, umepewa material pale ya kuunda utaki.
Utaki.
Unataka ambavyo vimeundwa. Sasa vilivyoundwa ni vina wenyewe.
Vina wenyewe.
Ndio nakwambia sana nikakupelekea nyumba Masaki. Wewe utakuwa tu wewe ni changu doa tu.
Ni kweli.
Yaani utakaa wewe huwezi kuitwa mke.
Huwezi.
Unaitwa mke wa nani sasa?
Yaani ni hivi, hata hivi sisi wanawake utakuta unavoolewa ulikuwa tofauti.
Serious kabisa.
Na ni yaani mimi kabla na sasa hivi ninajiona ni watu wawili tofauti Kwa sababu
tofauti kabisa. Yaani kuanzia kwenye muonekano mpaka kuongea, mpaka tabia.
Mpaka tabia.
Kwa nini? Kuna namna mnachongana.
Tunachongana.
Kuna namna mnatengenezana. Yaani randa zinapita huku na huku, huku na huku.
Zinapita.
Mpaka muweze kufitiana pale.
Kufitiana.
Unavi mchezo?